Matengenezo ya barabara kwa mwaka wa fedha 23/24 robo ya tatu. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa ufupi taarifa yetu imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni utangulizi ambayo inaongelea habari za mtandao wetu wa barabara na urefu wake, ambapo kwa sasa TARURA tuna mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita 780 na katika hizo kilomita 780, kilomita 22.5 ni za lami, 195.5 ni za changarawe, 562 ni za udongo. Sehemu ya pili ni ya mapokezi ya fedha. Mheshimiwa Mstahiki Meya, TARURA ilikuwa na bajeti ya bilioni 2.93 kupitia vyanzo vyote vya fedha, ambapo bilioni 1.4 ni fedha za matengenezo, milioni 500 ni fedha za jimbo na bilioni 1 ni fedha za tozo ya mafuta, ambapo mpaka sasa TARURA tumepokea fedha kiasi cha shilingi milioni 586 sawa na asilimia 20 ya vyanzo vyote vya fedha. Mheshimiwa Mstahiki Meya, sehemu ya tatu ni utekelezaji wa miradi ya barabara, matengenezo ya barabara kwa mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Mstahiki Meya, mpaka sasa TARURA tunaendeleza kutekeleza miradi jumla ya mikataba 8 ambapo mpaka sasa hivi imefikia asilimia 47 ya utekelezaji wake. Katika mikataba hiyo 8, mikataba mitano ni ya fedha ya matengenezo ya barabara ambayo ina thamani ya bilioni 1 na utekelezaji wake umefikia asilimia 76, ijapokuwa kuna miradi miwili ambayo ni ya mfuko huu wa matengenezo ya barabara bado haijaanza utekelezaji wake kwa hatua ya manunuzi, ambapo hii miradi miwili ipo katika maeneo mbalimbali ya manispaa yetu ya Shinyanga kama kata ya Kizumbi, Ibinzamata, Kitangiri, Ibadakuli, Kolandoto. Kwa hiyo lakini pia na maeneo ya Ndembezi. Pia tuna mradi wa fedha za jimbo ambao wenyewe uko asilimia 20, unahusisha ujenzi wa daraja linalounganisha kati ya kata ya Chibe pamoja na Odi Shinyanga pamoja na ujenzi wa barabara inayotoka kata ya Chibe kwenda kata ya Mwawaza. Japokuwa kwa sasa hivi utekelezaji wake umesimama kidogo kutokana na hali ya mvua kama tunavyojua zinavyoendelea kunyesha. Kwa hiyo utekelezaji uliofanyika sasa hivi ni asilimia 20. Mradi mwingine ni kutoka fedha za mafuta, tozo ya mafuta. Tuna miradi miwili ambapo ina thamani ya milioni 597 na mpaka kwa sasa ina asilimia 18, na miradi hiyo ni ujenzi wa madaraja mawili, daraja la Ndara kuunganisha kata ya Kambarage, lakini kuna kivuko cha watembea kwa miguu kutoka Masekelo kwenda Ibinzamata, lakini vile vile tuna barabara ambayo inajengwa kutokea Kizumbi kwenda kuungana kwenda Ibanza, halmashauri ya wilaya vijijini. Lakini pia hapa tuna mradi mmoja ambao bado uko hatua ya manunuzi, wenyewe ni ujenzi wa madaraja katika barabara ya Ushola Odi Shinyanga, madaraja mawili, lakini pia ujenzi wa daraja kutoka Ibadakuli kwenda Garamba na vile vile barabara ya kutoka Garamba kwenda Kishapu. Mheshimiwa Mstahiki Meya, katika utekelezaji huu kuna majedwali mbalimbali yanaonyesha utekelezaji wake na hatua iliyofikia, na pia kuna mchanganuo wa jedwali ya utekelezaji wa kila kata, na kama nilivyokwisha kusema mwanzo, kuna baadhi ya kata hapa hazionekani ambazo ni kama Kizumbi, Kitangiri, Ibinzamata, Kolandoto na Ibadakuli, kutokana na kwamba miradi yake au utekelezaji wake bado uko hatua ya manunuzi, kwa maana mkataba bado haujafungwa. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa ufupi naomba kuwasilisha.
Na pale kuna mkandarasi ambaye alikuwa anafanya kazi. Tulikuwa tunategemea tuone sasa hivi ile barabara pale imerekebishwa. Ile sasa hivi pale ni huduma ya watu, inapitisha pale wagonjwa.
Kwa hiyo ukija kuangalia pale ilipoharibika mpaka sasa hivi, tukuombe tusiwe tunasubiri vikao. Hebu ile barabara pale irekebishwe ili pale iweze kuna nini. Nadhani hata siku ile tulizungumza kwenye Party Caucus, nilikuwa nategemea sasa hivi tayari pale itakuwa tayari, kwa sababu pale kuna mtu anayefanya kazi na alisimama tu kwa ajili ya mvua, lakini sasa hivi mvua haipo. Nikuombe sana. Lakini pia tu mimi nitoe ushauri kwa watu wa SHUWASA. Pale barabara ile kila pale inapotengenezwa lazima mabomba yakatike. Tujaribu kuangalia, ni muombe mtu wa SHUWASA, kama kuna mlazo upande wa kulia, walaze upande wa kulia, wasije wakawa wanakatiza zile barabara. Zile barabara pale inapokwangua kila siku utakuta pale bomba pale zimekatwa. Kwa manake pale moja kuna hasara upande wa kwao, lakini pia hata watumiaji barabara na wenyewe pale kuna shida. Asante sana Mstahiki Meya.
Naamini ndani ya wiki hii atawarekebisha hiyo sehemu, kwa sababu changamoto kubwa ilikuwa ni mvua, na alipokuwa akipatengeneza alikata zile bomba za maji, kwa hiyo zilitoa maji mengi sana, kwa hiyo lile eneo ikawa rojorojo, kwa hiyo greda ikashindwa kufanya kazi vizuri. Naomba kuwasilisha.
Ukiwa ueleze kwa kifupi sana hali ya barabara zetu za manispaa, manake maswali yamekuwa mengi, hapa pamekatika, hapa nini, kwa nini kazi hazifanyiki, nini kimesababisha, nini mnasubiri, changamoto ni nini?
Asante Mheshimiwa Mstahiki Meya. Kwa ufupi, changamoto kubwa ilikuwa ni mvua, kwa maana ukiangalia maeneo mengi kazi ambazo zilikuwa tunaweza kuzifanya ni zile za ujenzi wa mitaro na makaravati. Sehemu ambazo walifanikiwa kufanya kazi ya kuchonga barabara na kuweka changarawe ni wale tu walioweza kufanya kabla ya mvua hizi ambazo zilikuwa zinaendelea kunyesha. Na kwa sasa hivi tunachofanya ni jitihada ya kuwahimiza wakandarasi kurudisha sasa mitambo kwa ajili ya kufanya kazi ya kuchonga hizo barabara. Lakini kwa sasa hivi tu, kwa kifupi mheshimiwa, hali ya barabara sio nzuri sana, na tumekuwa tukiwasiliana na waheshimiwa madiwani katika maeneo yao, na tumekuwa tukichukua sehemu zote zenye changamoto na kuziwasilisha kama sehemu ya dharura. Na mpaka sasa hivi tumefanikiwa kupata shilingi milioni 100 kwa ajili ya matengenezo ya kazi ya dharura barabara ya kutoka Old Shinyanga kwenda Chibe, eneo moja linaitwa Kitwiri. Ni sehemu ambayo ilikuwa inasumbua sana na maji yalikuwa yanapita juu. Kwa hiyo sasa hivi kuna ujenzi wa daraja pale unaendelea, na hiyo sehemu itanyanyuliwa kwa kuweka changarawe na iweze kuwa juu zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kufanya jitihada, na mpaka sasa hivi tuna almost kiasi cha shilingi bilioni 1.5 thamani ya kazi ambazo ya barabara ambazo zinaharibika kwa tumewasilisha kwa ajili ya kuomba fedha za dharura, na tunaendelea kufanya hivyo. Na kupitia kikao cha Party Caucus nilikubaliana na waheshimiwa madiwani kwa maana kuanzia siku ya kesho kutwa, maana yake Alhamisi, tutatembelea kila kata kureview bajeti yetu na maeneo yao jinsi ambavyo kwa tumeipitisha mwanzo. Kwa hiyo tutaanza upya kuhakikisha kwamba sehemu ambayo tulikuwa tumeipitisha labda barabara fulani, lakini tutashauriana wao, tutaiachana hiyo, tutaenda barabara ambazo zimeharibika zaidi, kwa sababu tayari hata makao makuu nao tayari washatuagiza kuanza mchakato wa mwaka mpya wa fedha katika hatua ya manunuzi. Kwa hiyo lazima tutaanza huo utaratibu. Kwa hiyo kuanzia siku ya Alhamisi tutapita kila kata kwa ajili ya hilo zoezi.
Asante, umejibu vizuri. Nadhani waheshimiwa tumemsikiliza. Kumekuwa na malalamiko sana, barabara zimekatika, TARURA wamefanya nini? Nilifanikiwa kuongea na meneja wa wilaya, lakini pia na wa mkoa wa TARURA. Ni kwamba waliitwa na waziri mwenye wizara, aliwaita mameneja wote Tanzania, aliwaambia wachukue taarifa zote za uharibifu wa miundombinu kutokana na mwendelezo wa mvua kubwa ambazo zimekuwa zikiendelea kunyesha. Na kwa mazingira halisi huwezi ukafanya kazi ya barabara kwenye hali kama hiyo. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na lile takwa la lazima sana kutokana na maeneo ambayo anatoka. Ni kweli miundombinu mingi ilikuwa imeharibika, lakini kikubwa mambo hayo yote hayakuwa kwenye bajeti. Kwa hiyo walichoambiwa ni kuchukua taarifa na kuzipa umuhimu wake ili wizara iweze kuamua kwamba sasa inaamua kufanya nini, kama alivyosema kwamba wanafanya review.
Ni kweli madhara yameongezeka, yamekuwa ni makubwa, lakini pia kuna zile barabara za TASAF. Kuna watu wamekuwa wakiuliza kwa nini hizi barabara, hizo barabara zimefunguliwa tu njia, ni barabara ambazo hazijasajiliwa kwenye mfumo wa barabara kama ambavyo tumesomewa barabara tulizo nazo hapa. Tumeambiwa idadi ya barabara zilizopo na ndizo ambazo zinasomeka kwenye mifumo yetu ya kibajeti, na jumla ya barabara zote zinazohudumiwa kwenye mtandao zina kilomita 780. Sasa ukijumlisha hizi za TASAF zitakuwa zimezidi. Kwa hiyo kinachotakiwa, hizo barabara wataziingiza kwenye mfumo. Wakishaziingiza kwenye mfumo zitapata usajili. Zikishapata usajili wanazifanyia bajeti. Sasa kuna maeneo yanaweza kafanywa kama ni barabara za kawaida, kwa maana barabara za udongo, lakini kuna maeneo watayaingiza kama barabara za changarawe, lakini kuna maeneo wataingiza kama barabara za lami. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yako mbele yetu. Kwa hiyo tuondoe ile dhana ya kwamba kwa nini hizi barabara hazishughulikiwi. Kwa vile waheshimiwa tunatoka maeneo ya kata zote, tujaribu kuwaelekeza na wenzetu wakae wakijua haya mambo yakoje, lakini tuiamini serikali kwamba ina nia njema, na hata mwelekeo wa sisi kuona TASAF wanaingia kwenye utekelezaji wa mambo hayo, bado wanaiunga mkono serikali katika jitihada zake za kuboresha maisha ya wananchi. Baada ya kuyasema hayo, mkurugenzi, kama una jambo ofisi yako, karibu.